Haya, ule Mkatoliki, ule Mkatoliki.
Wakatoliki wote leo kanisani.
Ama leo umeenda kanisani?
Mimi bahati mbaya nilikuwa kazini.
Leo umekosa leo. Ule aliwahi. Ule amekosa. Hebu keti hapa tu. Leo wewe umekosa. Ule aliwahi anasema alikunywa glasi nusu ya divai. Leo bahati yako. Haya, mwingine. Mwingine Mkristo. Na mzee wangu pale. Habari gani mzee wangu? Unaitwa nani?
Naitwa Benedict.
Benedict. Mkristo sio?
Kabisa
Mchungaji.
kabisa.
Leo tushapata hapa mchungaji. Suti. Kanisa gani?
Naitwa Gospel Churches of Kenya.
Full Gospel Churches of Kenya. Leo umehubiria kabisa.
Kabisa ndani.
Ukawaambia nini?
Yesu ni Bwana na mwana wa Mungu.
Yesu ni Bwana pia ni mwana wa Mungu. Mimi nikupe dakika mbili huku. Unaona hiyo kanisa hii? Hii sadaka hapa ni mingi sana. Kuja wahubirie hapa. Hapa leo haya pale kiti. Naomba kiketi tu pale. Huyo mchungaji amehubiria leo watu Yesu ni Bwana na ni mwana wa Mungu. Haya, leo nina kazi, Wakatoliki wawili na Full Gospel mmoja.
Kwa mdomo.
Hii ni gospel imekamilika.
Kwa mdomo.
Haya.
Pili mtii kwa mdomo.
Huyu kwanza ameshindwa kutoa kama ule ni Yesu, sio eh? Hebu mpatie kidogo kwanza.
Ube mtii kwa mdomo.
Huyu. Mpatie tu kwanza.
Toa watu akianza kuongea.
Nakuja kwako mchungaji.
Yeah, ndio, ndio,
Ndugu yangu, ile andiko ulisoma, umetusomea barua wenyewe.
ndio,
Na hata wewe kwa simu yako ile message ukipata, wacha mimi mtu wa kawaida tu, wacha mimi. Hata mke wako akiingia kwa message yako mnaweza kosana.
ndio, mm,
Kweli uongo? Sasa umeingia kwa barua wenyewe, mimi siingii kule. Mimi nitafuata mambo za Yesu.
mhm,
Sawa?
ndio.
Uko na swali pengine ungependa kutuuliza lingine labda?
So nitakuuliza brother, mwanzo endelea na wewe na huyu, alafu mimi nitakuuliza.
Utaniuliza eh? Haya, patia huyu kwanza, huyu ndio alitangulia. Ndugu yangu habari gani?
Pole sana.
Na wewe umesema ni Katoliki.
Yeah,
Very good. Leo lakini haujaenda.
sijaenda.
Sasa umeandikiwa dhambi kubwa. Sasa hii sitakuwa wiki mbili.
Hakuna dhambi nimeandikiwa sababu ni hali ya kazi.
Kwa hiyo wewe una dhambi wewe sasa hivi.
Mimi yenye dhambi niko nayo, naomba Mwenyezi Mungu na atanisamehe.
Kwa hiyo dhambi ukiwa nayo unaomba Mungu anakusamehe.
Utaomba Mungu sababu si kupenda kwangu, nilikuwa kazi na nimeajiriwa.
Asante. Unaombea nyumbani.
Mahali popote Mungu ako, hata kwa njia,
Kwa hiyo ukiomba Mungu anakusamehe dhambi.
mahali popote
Asante. Ngoja kidogo. Ukiomba Mungu msamaha wa dhambi anakusamehe, si ni kweli?
atakusamehe.
Asante. Hata Waislamu tunaamini hivyo. Hebu nikuulize kidogo.
Yeah.
Na ile Yesu akija kufa kwa ajili ya dhambi ni gani hiyo?
Sasa hapo ukiniuliza, mimi si mwalimu, mimi ni muumini.
Wewe ni muumini. Ndio hivyo. Maana wanafundisha kwamba Yesu amekuja kufa kwa ajili ya dhambi, bimaana hawana dhambi, lakini anasema mimi dhambi zangu ukiomba Mungu ananisamehe. Na ndio kweli. Kwa ufupi ni hivi kwamba Yesu hakufia mtu. Shampata vizuri? Yesu mambo yake, wewe mambo yako. Na ukifa leo umefanya dhambi yoyote, ukamkutana na Mungu au kutubia, wewe katika moto. Lakini kama utatubia, basi mambo yako yanakuwa mazuri. Hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba ukiomba msamaha Mungu anasamehe, hiyo nakubali. Sasa ndugu yangu,
Ndivyo, lakini nataka kukuuliza swali hata mimi pia.
hebu niulize.
Yesu ni mtume,
Asante, ndio nilikuwa nafundisha.
kwa hiyo lazima upitie njia yake ile yenye ametumwa atufundishe, ndio uende kwa Mwenyezi Mungu.
Tik, nakubali.
Kwa hiyo
Waislamu takbir. Hiyo uko sawa.
nisikilize, bado sijamaliza.
Na kusikiliza. Umezungumza point.
Sababu Yesu ukisikia chenye alitumwa awaambie, utarithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo msiseme eti Yesu sio nabii wa ukweli ama si mtume wa ukweli.
Asante.
Ni mtume wa ukweli na unajua.
Ngoja nikufundishe. Yesu, Waislamu hapa tunaamini Yesu mtume wa ukweli ama uongo? Wangapi wanaamini mtume wa ukweli? Umeona? Hata mimi.
Sasa na alikuwa
Subiri kidogo. Na maneno aliyotumwa nayo ni ya kweli, hiyo tunakubali. Na ukifuata mafundisho ya Yesu unaenda wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Sawa? Bi maana wewe ukitaka kwenda mbinguni saa hizi ufuate mafundisho ya nani?
Yesu.
Sawa?
Yeah.
Uko tayari kumfuata Yesu?
Niko Tayari.
Hebu patie nikuoneshe kitu. 4:14 Luka, tunaanzia hapo.
Dhambi yako Mungu atakusamehe.
Hiyo yako sawa. Na pili, mimi nimependa kwa kitu kimoja. Kwanza amezungumza imani kweli. Ukiomba msamaha wa madhambi Mungu anakusamehe kweli. B, Yesu ni mtume, tunakubali. Tatu, kwamba ukimfuata Yesu unapata paradise kweli. Hiyo mimi nakupa tick ndugu yangu. Wewe una imani ya Kiislamu. Na naomba Mungu akuongoze kabisa.
Mwalimu
Yaani wewe uko kabisa na Uislamu, yaani wewe na mafundisho ya Yesu, wewe na Yesu mko hivi. 4:14 Luka. Ni kitu mbili tu tatu umekosea.
Yusufu,
Hiyo vitu mbili tatu ukifuata wewe tayari.
mwalimu Yusufu ajifunze kwake.
Wewe Yusufu ajifunze kwa huyu.
Mwalimu wako,
Ndio huyu mwalimu wako. Haya twende 4:14 Luka.
Yesu hapo.
Uache mambo ya kunywa kunywa divai. Haya twende 4:14 Luka.
Inasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Twende.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika
Twende. Katika nini? Nini?
masinagogi.
Hebu mpe huyo. Yesu alikuwa anafundishanga tabia yake katika nini?
Na sinagogi.
Asante. Kwa hiyo mafundisho ya Yesu ilikuwa inapatikana ndani ya nini?
Sinagogi.
Haya, mpe mwalimu, malize hiyo andiko. Mrudishie mic.
Lakini nikuulize swali kabla ya kuuliza.
Narudi kwako. Wacha kwanza amalize. Twende mwalimu, haraka haraka.
Naye alikuwa akifunza katika masinagogi yao.
Twende.
Inaendelea kusema akitukuzwa na watu wote.
Akitukuzwa na nani? Twende.
Inaendelea kusema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Akaenda hapo na siku akaingia. Mpe huyo. Haya, mpe, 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 mpe. Yesu siku ya Sabato, desturi yake alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Aha. Na wewe ukimfuata Yesu na mafundisho yako unaenda wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo ukitaka kumfuata Yesu, na Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi, inakubidi na wewe pia uende wapi?
Sinagogi ndio, lakini nitakuuliza swali hata mimi.
Taratibu tu, taratibu utaniuliza. Hiyo sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nyumba kama nyumba ingine.
Nyumba kama nyumba ingine.
Yeah.
Mimi naona sinagogi ni hoteli kama hoteli zingine. Nani amepata, mimi na wewe?
Hakuna mahali ya kupata mimi na wewe, mwenye amepata ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Aha, na tukitaka kujua tusome kitabu ya nani?
Ya Mungu.
Haya, mpe huyo kitabu ya Mungu inasemaje?
Maneno magumu.
Maneno magumu.
Sinagogi, sinagogi, msikiti.
Sinagogi ni nini? Ampe huyo. Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Kwa hiyo kama anaingia msikiti na mimi naingia msikiti, Yesu atakuwa dini gani?
Unataka kuniambia ni Muislamu pia?
Si mimi, si mimi. Yesu si mwenyewe anaingia kule.
Hata mimi nitakujibu kwa hilo swala unasema.
Hebu twende polepole, utanijibu. Yesu tukimfuata Sabato, ukitaka kuabudu alikuwa anaabudia Yesu, alikuwa anaabudia wapi?
Sinagogi.
Ehe, na sinagogi ni nini?
Umesema ni msikiti?
Sio mimi, kitabu hiyo imesema ni nini?
Msikiti.
Ni msikiti. Na Waislamu wanaingia wapi? Na Wakristo wanaingia wapi?
Ehe. Hata ehe.
Wakristo wanaingia wapi? Wakristo wanaingia wapi?
Kanisani.
Na Waislamu na Yesu
Msikiti. Sinagogi.
ambaye ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni
Muislamu. Mimi nitakuuliza swali.
hebu uliza.
Unajua ukipewa ujumbe usitapatape, subiri ujumbe ishe na sio ushindi.
Sio kushindana
Maana mwenye ako na ushindi ni Mwenyezi Mungu peke yake.
kabisa.
Sisi ni wafuasi.
Mungu ni mshindi, nakubali.
Lakini unataka kuniambia kanisa si mahali pa kuabudu Mungu?
Tunaangalia mahali alikuwa anaingia Yesu.
Tusiangalie.
Hebu subiri kidogo.
Hebu hata na mimi nitoe yangu juu umetoa yako, nimekusikiliza.
Ehe.
Kwanza nimetangulia kukuambia Mungu ako mahali popote. Hapa nimesimama, Mungu ako.
Najua. Najua.
Sawa eh?
Wewe na Yesu anaijua zaidi ni nani?
Mpaka hii andiko nimepata, sikiliza.
Anayemjua Mungu zaidi kati ya mimi, wewe na Yesu ni nani?
Yesu.
Asante. Na Yesu tunapata alikuwa anaingia wapi?
Tuachane na kuingia kwanza. Hiyo shaelewa mahali anaingia.
Ushaelewa? Haya, twende polepole.
Lakini swali na kuuliza, na maana unataka kuniambia usipoingia msikitini Hauendi mbinguni.
Wendi.
Kwa nini usiende mbinguni?
Kwa sababu mfuati Yesu. Wewe mwenyewe umesema ukimfuata Yesu unaenda wapi?
Sikiliza sasa.
Hebu twende polepole. Ukimfuata Yesu unaenda wapi?
Mbinguni,
Na Yesu alikuwa anaingianga wapi?
msikitini,
Kwa hiyo ukitaka kumfuata uingie wapi?
msikitini.
Kuanzia saa ngapi?
Sijui.
Kuanzia saa hii. Kama unataka Yesu kweli, ingia msikitini.
Mimi naamini na Yesu na wala si msikiti ndio niende, lakini naamini Yesu mtume na ndio njia ya kunipeleka kwa Mwenyezi Mungu.
Hebu unamwamini wa Mungu. Asante. Mafundisho ya Yesu unashika? Unaishika?
Nimekuambia mimi si mwalimu, isipokuwa yale ambayo nafundishwa nayashika, na yenye macho yangu imefikia kusoma, nimesoma na naamini
Sijasema wewe mwalimu, unayashika. Asante. Kwa hiyo Yesu akifundisha kitu utafuata, utakataa?
nitafuata.
Utafuata. Hebu mpatie hiyo kidogo. 3:11 Luka. Tuone hii pia kama utakataa.
Haya,
3:11 Luka.
3:11 kitabu ni cha Luka.
Haya. 3:11 Luka.
Huyu imani yake na yetu sawa
Hey, ndugu yetu anafurahisha kweli.
kidogo tu imebaki. Haya, nasema
Hey.
leo panasikia vizuri. Akawajibu
Nini?
akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Twende. Hebu mpe huyo.
Njia yangu.
Haya, mpe. Nani anafundisha maneno hayo?
Ni Mungu.
Wewe.
Kwani mimi?
Ye Mungu amekuja hapa akafundisha?
Sikiliza nikwambie, haya maandishi matakatifu tunayosoma imetoka kwa Mwenyezi Mungu kumpitia mtume
Ndiyo. Haya, subiri. Kwa hiyo tunafundisha mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
asiye na kanzu.
Asante. Kwa hiyo mafundisho inatakana tuvae nini?
Kanzu.
Asante. Ukivaa kanzu saa hii upite kule, watu waone Vincent anapita kule, watasema amekuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hiyo maandiko inataka uwe dini gani? Maandiko inataka uwe dini gani? Si ehe.
Niambie, niambie,
Sio mimi, leo unijibu.
mimi unanifundisha.
Watu waone Vincent amepita pale na kanzu, watasema ni dini gani?
Ngoja nikupe swali moja.
Ngoja kabla ya swali.
Wewe ni mwalimu, mimi si mwalimu. Kwa hiyo inafaa unifundishe.
Nikufundishe. Kwa hiyo fundisho la kwanza ni hili: Yesu alikuwa anaingia msikitini. Ukitaka kumfuata Yesu, ingia msikitini kama Yesu. Maandiko nasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Bimaana ukivaa kanzu unakuwa Muislamu. Bimaana maandiko inataka sote tujifananishe na Waislamu, bimaana tuwe Waislamu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Yesu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, wote, Muhammad alikuwa ni Muislamu. Wewe peke yako ndio Mkatoliki, wewe tu.
Swali narudisha kwako. Hivi hizi dini mbili zilitoka wapi? Niambie, kwa sababu tukipingana.